Wafugaji wa kuku mkoani Morogoro wamezilalamikia baadhi ya kampuni zinazozalisha vifaranga wakizituhumu kuwauzia vifaranga visivyo na ubora na hivyo kuwasababishia hasara.
Tunaipata wafugaji wa kuku wa nyama au wa layers ni kwamba vifaranga unakuta umempokea siku ya kwanza bandani, siku ya pili kifaranga kinakufa. Baadaye ukiuliza labda kwenye kampuni kule, wanakwambia parent to stock, yani kuku wazazi walikuwa wana shida fulani, kwa hiyo unakuta unapata hasara. Unakuta nimeshafanya taratibu zote za usafi katika banda langu la kuku, umefanya biosecurity, taratibu zote umefuata, lakini unaleta faranga siku ya kwanza, siku ya pili kifaranga kinakufa. Unampigia daktari wa kampuni, kweli anakuja anahakikisha kweli vifaranga hao walikuwa wana shida tangu huko walipotoka kwenye hatchery. Sasa unakuta unapata wewe hasara, mwingine labda kampuni nyingine itakufidia, nyingine haitakufidia, lawama kubwa inaenda kwa wafugaji.
Magonjwa ambayo kuku nakabiliana nayo ni magonjwa ambayo inaonekana hawa kuku banchi nilioipata mimi hawakupata zile chanjo za awali kama Marek's na chanjo nyingine. Japo kwenye boksi lao pale wameandika zimetibiwa, lakini leo nilivyokuwa namsikiliza mtabibu, magonjwa yanayougua kuku wangu mimi ni chanjo zile hawajapata kabisa. Nimeshatibu mpaka sasa hivi, kwanza kwa dawa tu nimeshatumia zaidi ya dawa 400,000. Unanunua hii, ukienda unaambiwa kuku anaumwa hichi, ukija unatibu kuku. Mpaka sasa hivi nimeshapoteza kuku 133 katika banchi ya kuku 400 niliochukua.
Wafugaji hao wameomba serikali kuingilia kati ili kuepusha sekta hiyo kuporomoka. Naye msemaji wa kampuni za Hestra Bioscience na Thrisho zilizowakutanisha wafugaji hao ili kuwapatia mbinu bora za ufugaji, Dr. Rioba Kimoli amesema wamezalisha chanjo mpya aina ya Newcastle itakayosaidia kukinga vifaranga vinavyoshambuliwa vikiwa na siku 2.
Wadogo huwezi kuwapa ile chanjo ya siku 7, watareact, wataleta reaction. Kwa hiyo tukatengeneza chanjo ya Newcastle B1 ambayo hii kwa kitaalamu inaitwa Hitchner strain. Hii inawapa kinga, unawapa kuku kuanzia siku ya pili, hapo katikati siku ya pili, ya tatu.
Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Plaxeda Mtani.